Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba, na kama ilivyo ada, leo tuna kipindi cha Uzima Katika Neno kinachokujia kila Ijumaa saa 9 alasiri. Na leo nataka kutafakarisha neno la Mungu lenye kichwa kinachosema viashiria nane. Viashiria nane vya kupima mahusiano yako na Mungu pale mali inapoongezeka. Viashiria nane vya kupima mahusiano yako na Mungu pale mali au mafanikio yanapoongezeka au yanapokuja kwenye maisha yako. Funika macho yako tumshukuru Mungu kwa kututunza wiki nzima na kutupa nafasi hii ya kushirikiana neno la Bwana. Bwana Yesu, wewe ni mtakatifu sana. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ya ulinzi na afya na karama yako ya uhai ambayo umetupatia. Asante kwa ajili ya muda mzuri ambao umetupa kujifunza na kupokea kutoka kwenye meza yako. Tubariki tunapotafakari neno hili, akili zetu zifunguke, fahamu zetu zifunguke, macho yetu ya mioyoni yaone, mioyo yetu iwe udongo mzuri wa kupokea na izae kile ambacho umekusudia kizae, tukione katika mwili na kitufanyie msaada katika maisha yetu ya kiroho hapa duniani. Tunapotafakari somo hili la mahusiano yetu na wewe Mungu na mafanikio yanayokuja ndani ya maisha yetu, mwangaza wa kwako tuangazie, tukuelewe vile ambavyo unataka tuwe na tuhusiane na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. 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 Viashiria nane. Viashiria nane ambavyo utavitumia kupima mahusiano yako na Mungu pale ambapo mali au mafanikio yanaongezeka. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 na kuendelea, au unaweza kuanza ule wa 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Alafu mstari wa 12 unatuambia ni namna gani unaweza ukamsahau Bwana Mungu wako. Anasema angalia, au kitu gani kinaweza kikasababisha. Anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Kula na kushiba ni mafanikio. Na kujenga nyumba nzuri. Kujenga nyumba nzuri ni mafanikio. Na kukaa ndani yake, ndani ya hiyo nyumba ni mafanikio pia, kwa sababu unaweza ukajenga nyumba nzuri usikae ndani yake. Na mifano ya watu kadha ambao wamejenga nyumba nzuri hawawezi kukaa ndani kwa sababu mbalimbali. Mfano mmojawapo, kuna ndugu ambao wana nyumba sehemu nzuri maeneo ya Posta hapa hapa Dar es Salaam, na hakuna mtu anaweza kukaa ndani ya ile nyumba. Kila siku imeandikwa inapangishwa, na ukifuatilia wanakwambia kila anayeenda kwenye ile nyumba usiku wanaamshwa, wanachapa viboko. Kwa hiyo hawawezi kulala. Si wao si watoto, wapangaji pia hawawezi kukaa. Kila wakiingia kwenye nyumba usiku wanaamshwa, watu wanachapwa viboko. Kwa hiyo ni nyumba nzuri, eneo zuri, Dar es Salaam, karibu almost city center, katikati ya mji, lakini hawawezi kukaa kwa miaka mingi sana. Mfano mwingine, kuna watu wanajenga nyumba zao maeneo fulani fulani, na nimeshuhudia watu wakihama nyumba zao kwenda kupanga. Kwa nini? Kwa sababu walipohamia hakuna amani. Hakuna amani. Kuna watu wananunua magari mazuri lakini hawawezi kuyaendesha. Shuhuda, mtu mmoja alikuwa amenunua gari wakajenga nyumba sehemu pasipo kujua, na kumbe pale walipojenga nyumba ni mlango wa kwenda kuzimu wa hilo eneo, na wachawi wanaabudu wanapita hapo. Kwa hiyo kila siku wachawi wanapita kwenye nyumba yake kwenda kufanya mambo yao kule kuzimu. Na hakuwa na shida kwenye kuishi kwenye ile nyumba, lakini alikuwa hawezi kuendesha gari lake. Kila akiingia kwenye gari akitaka kuendesha, kushift gear, kile gear lever, kidude cha kushift gear kinapotea. Kwa hiyo hawezi kuendesha gari lake mpaka kuzimu na nguvu za giza ziamue ya kwamba aendeshe gari lake. Kwa hiyo unaweza ukawa na mafanikio lakini usifurahie hayo mafanikio. Na kulingana na Mhubiri sura ya 5 sura ya 6 inasema ni karama ya Mungu kuwa na mafanikio alafu furahie katika hayo mafanikio. Kwa hiyo hapa anaposema jenge nyumba nzuri na kukaa ndani yake ni vitu viwili tofauti, kwa sababu vyote unatakiwa kuwezeshwa. Alafu anasema na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo Moyo wako usiinuke, moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kwa hiyo unaona Biblia hapa imerudia mara kadhaa mahusiano yaliyoko kati ya mali au mafanikio na hali yako ya moyo au na mahusiano yako na Mungu. Kuna uhusiano mkubwa kati ya mali au mafanikio yanapokuja kwenye maisha yako na hali yako ya kiroho na Mungu. Na ukitaka kujua hilo pia, hii Kumbukumbu la Torati sura ya 6 ule mstari wa 10, ukisoma pale unaona angalizo hili hili tunapewa. Na ukiona Biblia inaongea kitu mara mbili mara tatu, hujue hicho ni kitu cha msingi. Sura ya 6 mstari wa 10 inasema, tena itakuwa utakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Haya ni mafanikio. Miji mikubwa Mungu atakapokupa na mizuri ambayo haujaijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, na mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyopanda wewe, nawe utakula na kushiba. Haya ni mafanikio. Maana yake utapata mali pasipo kutumia nguvu, utapata mali pasipo kutumia mateso, pasipokuwa na mateso na maumivu ya mwili. Anasema ndipo ujitunze, mstari wa 12 sura ya 6, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Anatoa agizo mstari wa 13, anasema mche Bwana Mungu wako, ndiye atakayekutumikia, utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Usifuate mungu mwingine katika miungu ya mataifa wawazungukao, kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu. Isije ikawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi. Nini nataka uone? Nataka uone ya kwamba kuna uhusiano kati ya kufanikiwa, kati ya kupata mali na hali yako ya kiroho na mahusiano yako na Mungu. Kuna uhusiano mkubwa sana. Kimsingi Biblia inasema hivi katika ile waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza, ina sura moja tu, waraka wa tatu wa Yohana sura 1 mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, katika mambo yote, in all endeavors. Biblia inasema inataka uprosper, ufanikiwe, ufanikiwe. Lakini inasema haya mafanikio yako yanapimwa katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya inaweza ikaonekana kama ni mambo ya kimwili, lakini ni mafanikio yanaongelewa. Na anasema ya mafanikio anataka yawe sambamba na roho yako inavyofanikiwa. Na hii ni kanuni ya kibiblia na ya kiroho kwenye ulimwengu huu wa roho wa nuru. Kadri ambavyo mali yako inaongezeka, Mungu anakufanikisha, anategemea pia hali yako ya kiroho na mahusiano yako na yeye yaongezeke. Sasa kuna shida moja kubwa nafikiri ambayo inatokea na si watu wengi wanajua. Na shida yenyewe ni hii ya kwamba mali ni roho. Na kwa sababu mali ni roho, moja ya sifa ya roho yoyote ni kutaka kuabudiwa, ni kutaka kutukuzwa. Na ndio maana ya haya maangalizo yote. Kwa hiyo mali inavyokuja ndani ya moyo wako, moja ya kitu kinachokimbilia kushika ni moyo na nafsi yako. Na ikishika moyo na nafsi yako inataka kuabudiwa. Ngoja nikuonyeshe mistari kadha. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 24, Biblia inavyosema huwezi kuabudu miungu wawili, huwezi kumwabudu Mungu na ukaabudu mali. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 24, Biblia inasema hivi, mstari wa 24, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, mabwana wawili, mabwana wawili. Sasa angalia, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Alafu angalia hawa mabwana wawili, anawatafsiri, anawafafanua, anasema hamwezi kumtumikia bwana wa kwanza Mungu na bwana wa pili mali. Kwa hiyo mali ni roho ambayo inataka kuchukua nafasi ya uungu na kuabudiwa. Kwa hiyo anasema hamwezi kuwatumikia mabwana wawili. Na kimsingi neno la Kiingereza ambalo limetumika pale kwenye lile neno mali ni neno mammon, na mammon ni roho, ni roho ya uongo wa mali. Kwa hiyo ni spirit ambayo inataka kuabudiwa, ni roho ambayo inataka kuabudiwa, ni mashetani ambayo yanataka kuabudiwa, ambayo yamekuwa attached na mali. Kwa hiyo inavyokuja inataka kuteka moyo wako na ichukue nafasi ya Mungu. Ni kawaida ya nafsi na jinsi ambavyo iliumbwa kutaka kujiinua dhidi ya Mungu. Ndio maana Kumbukumbu anasema nafsi yako isije ikainuka ukamsahau Bwana Mungu wako. Na hii si roho nyingine yoyote. Marko sura ya 4 mstari wa 19 inatuambia vizuri ya kwamba hii roho ya mali ambayo inakuja, ambayo inazungumziwa hapa kwenye Mathayo sura ya 6:24, Marko 4:19, inasema imebeba roho ya udanganyifu. Imebeba roho ya udanganyifu. Marko sura ya 4 mstari wa 19 anasema na shughuli za dunia, alafu angalia, na udanganyifu wa mali. Na udanganyifu wa mali. Kwa hiyo mali ni roho ambayo ina udanganyifu ndani yake. Ni pepo la roho linalosimamia mali limebeba udanganyifu, uongo, kama alivyo baba yao Ibilisi ambaye ni mungu wa dunia hii, na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia ulisonga lile neno. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua mafanikio yanapokuja, Mungu anakuonya kwamba mahusiano yako na yeye inatakiwa uyadumishe. Sasa na watu wengi sana, na Biblia iko wazi kwenye ile mistari tumesoma, ukishindwa ku maintain uhusiano wako na Mungu anapokufanikisha, Mungu anaondoa yale mafanikio. Ndio Biblia inavyosema. Mungu anaondoa yale mafanikio. Kwa hiyo watu wengi wamefanikiwa mpaka kiwango fulani, na baada ya hapo wameanza kurudi chini au mafanikio yao yameondoka, na kikubwa ni mahusiano yako na Mungu. Kadri mali inavyoongezeka, Mungu anataka uendelee kumcha yeye na kutunza nafasi yake moyoni. Angalia jambo la ajabu sana. Yeremia sura ya 22 mstari wa 21, nakupa tu utangulizi alafu nikupe hivi viashiria 8. Yeremia sura ya 22 mstari wa 21 kimsingi inatuambia jambo la tofauti kidogo. Yenyewe inasema kadri Mungu anavyokufanikisha anaongea na wewe. Kwa hiyo mafanikio yanaambatana na sauti ya Mungu ili kukusemesha nini cha kufanya. Hivi ndivyo Mungu anavyotupenda na alivyo ajabu. Haleti tu mafanikio akakuacha. Mungu anapoleta mafanikio anazungumza na wewe katika kufanikiwa kwako. Kwa sharti ujifunze kadri unapofuata mafanikio, hayo mafanikio yakija, moja ya neema ambayo yameachilia ni sauti ya Mungu pamoja na hayo mafanikio. Kwa sharti ujifunze kusikiliza. Kadri unapofanikiwa, kitu kinachofuata inatakiwa kusikiliza nini Mungu anazungumza na wewe, ili uweze kutiisha moyo wako na nafasi ya Mungu wako ibaki pale pale kadri mafanikio yanavyokuja. 22, 21 Yeremia, Biblia inasema mimi nalisema nawe, mimi nalisema nawe. Sasa angalia wakati gani anasema nalisema nawe, wakati wa kufanikiwa kwako. Kwa hiyo kimsingi kufanikiwa ni fursa ya Mungu kusema na wewe. Kama hujasikia sauti ya Mungu, mafanikio yakija yamebeba sauti ya Mungu. Sharti usikilize, nilisema nawe katika kufanikiwa kwako. Sasa angalia, roho ya mali inafanya kufarakanisha na Mungu, inachotaka usisikie sauti ya Mungu. Na ndicho kipengele cha ule mstari kinachofuata kinavyosema, lakini ulisema sitaki kusikia, kwa ulikataa kusikia. Hii ndiyo ilikuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu. Alafu ile mistari inayofuata inaendelea jinsi na adhabu ambayo itatolewa na mambo mengine ambayo yanatokea. Kinataka uone 22, 21 Yeremia, Mungu anasema na wewe muda wote unapofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hataki kupoteza mahusiano yake na wewe anapokufanikisha. Anataka mahusiano yako na roho yako na mahusiano yako na Mungu na mali vyote vije kwa wakati mmoja. Na mhubiri Suleiman anasema hii ndiyo karama ya Mungu. Hii ndiyo karama ya Mungu. Nikupe mstari wa mwisho alafu nikuletee hivi viashiria. Zaburi ya 30 mstari wa 7. Zaburi ya 30 mstari wa 7 nayo inatuambia kama unafanikiwa na haujifunzi kusikiliza sauti ya Mungu na kutunza mahusiano yako na Mungu, Mungu anakuinulia mlima. Huu mlima unazuia mafanikio. Huu mlima ujaribu, haya mateso ambayo yanayainua ni kukuzuia ili usiendelee mbele. Na kwa nini? Kwa nia nzuri. Mungu anataka ukishaona hivyo urejee kwa toba ili urudishe mahusiano yako na yeye na aendelee kukufanikisha. Zaburi ya 30 mstari wa 7, Bwana kwa radhi yako wewe uliuimarisha mlima wangu, kwa radhi yako uliuimarisha mlima wangu. Anasema uliuficha uso wako nami nikafadhaika. Sasa kwa nini Bwana aliimarisha mlima? Mstari wa kwanza mpaka wa 6 unatueleza, lakini mstari wa 6 unasema hivi, nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Umeona mafanikio yalivyokuja, Kiburi kilinyenyuka. Huyu bwana akasema, kwa sababu nimefanikiwa sitaondoshwa milele. Ni kawaida ya mali inakuja na kiburi, inakuja na jeuri, inakuja na roho ya ukengeufu, kwa sababu ndio roho iliyobeba. Kumbuka yule tajiri kwenye Injili ya Luka, baada ya kuwa amevuna maghala yake yamejaa, akafurahia, akasema sasa nitalala na nitaenjoy, nitafurahia katika mali yangu. Alafu Biblia inasema Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, wanataka roho yako leo, na akatwaliwa akafa. Kwa nini? Mali inavyokuja inakuja na kiburi. Sasa huyu mstari wa 6 anasema nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Akaweka jeuri kwenye kule kufanikiwa. Mstari wa 7 anasema Bwana kwa radhi yake akaimarisha mlima wake, maana yake akaweka kipingamizi cha kuendelea kufanikiwa kwake. Na ukisoma ule mstari wa kwanza hadi wa 5 utaona jinsi alivyokuwa amefanikiwa. Mstari wa 8 unaona Daudi anagundua, anasema, "E Bwana, nalikulilia wewe, naam kwa Bwana naliomba dua. Mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbi yatakusifu, yataitangaza kweli yako. E Bwana, usikie unirehemu. Bwana uwe msaidizi wangu. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha, ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele." Kwa hiyo mstari wa 7, Mungu alivyonyanyua mlima kwa Daudi, Daudi akagundua haraka kanuni ya kimbingu ya nini cha kufanya, akarudia kwa toba na kuanza kumsifu Mungu, na nina uhakika Mungu akaendelea kumfanikisha. Hivi ndivyo alivyofanikiwa. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu, hali yako ya kiroho na Mungu ni muhimu sana kwa Mungu hata anapokuletea mafanikio, na Mungu hataki uiharibu hiyo hali ya mahusiano yako na Mungu. Na bahati mbaya sana ni kwamba wengi, mali ikija, mafanikio yakija, yanapiga mioyo yao, na ndivyo ambavyo yanaharibu mahusiano yao na Mungu, na kwa muda usiojua hali yao ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Sasa Mungu ni wa ajabu sana na wa rehema, na kwa sababu hiyo amehakikisha ya kwamba pia anatupa checklist, anatupa viashiria, anatupa vipimo vya kuangalia muda wote mali inapokuja na inapoongezeka, vya kuangalia ili usije ukajikuta umekengeuka na umemwacha Bwana. Na hivi viko nane ambavyo kwa majira na nyakati hizi Mungu amenisemesha, na ndivyo ambavyo nataka sasa niviachilie kwako kama ya sehemu ya pili ya somo hili, viashiria 8. Kiashiria cha kwanza, Mithali sura ya 10 mstari wa 6 ni jeuri. Mithali sura ya 10 mstari wa 6, kama ambavyo nimeongea kwenye utangulizi wangu, unatakiwa uangalie jeuri. Jeuri ni moja ya kiashiria ya kwamba mahusiano yako ya kiroho na Mungu yanapigwa au yanaumizwa na mafanikio yako ya kiuchumi au ya mali ambayo yanakuja. Mstari wa 10, Mithali 10 mstari wa 6 anasema baraka humkalia mwenye haki kichwani. Baraka humkalia mwenye haki kichwani. Angalia kipengele kinachofuata, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Kwa hiyo jeuri ni moja ya ishara. Ukishaona unafanikiwa unakuwa jeuri, unakuwa na kiburi, hiyo ni ishara ya kwamba moyo wako umeanza kupigwa na taratibu unaanza kugeuka toka kwenye kumtazama Mungu. Zaburi ya 62 mstari wa 10. Zaburi ya 62 mstari wa 10 inasema msitumainie dhuluma wala msijivune kwa unyang'anyi. Alafu inasema mali izidipo usiiangalie sana moyoni. Mali izidipo usiiangalie sana moyoni. Usitumaini moyo wako kwa mafanikio ya mali ambayo yanakuja. Na ndivyo ilivyo. Na kumbukumbu ambayo tumesoma inasema haya mafanikio yakija, angalia moyo wako usije ukainuka ukamsahau Bwana Mungu wako. Kuinuka maana yake ni jeuri ikatokea ndani yako ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa hiyo jeuri inachokuja kufanya ni kuweka roho ya kumsahau Bwana Mungu. Kusoma Injili ya Luka sura ya 12, Injili ya Luka ile sura ya 12 mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 21, Biblia inasema hivi, mstari wa 15, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitalivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, e nafsi yangu. Angalia jeuri, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, Ule unywe ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu vyote ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Naona mahusiano kati ya utajiri na hali yako ya kiroho. Utajiri unapoongezeka, hali yako ya kiroho inatakiwa kubaki kumtegemea Mungu na utiishe moyo wako. Kumbukumbu 8 anasema usije ukainuka. Huyu bwana mali ilivyokuja aliruhusu moyo wake kunyenyuka na kumsahau Mungu, hakujitajirisha kwa Mungu. Kwa hiyo jeuri ni moja ya ishara, kiburi. Na hii unaweza kufikiri ni jambo jepesi, lakini si jambo jepesi kwa sababu kwa kiasi nafsi asili yake ni kujiinua. Kokote nafsi asili yake ni kujiinua. Kwa hiyo lazima uwe na kiasi kama Biblia inavyosema, na si vibaya kujisifu au kujidai kwa achievement, kwa mafanikio fulani ambayo umepata, lakini lazima uchunge ya kwamba yasizidi kiwango ambacho kitaenda kuharibu uhusiano wako na Mungu. Ni kawaida ukipata mafanikio fulani, ni kawaida wa moyo kujiona bora kuliko wengine, ni jambo la kawaida kwa jinsi ambavyo tumeumbwa. Sasa sharti uwe na kiasi, isizidi kiasi. Angalia kiashiria cha pili, kuwakumbuka wenye haki. Kiashiria cha pili, kuwakumbuka wenye haki. Mithali ile sura ya 10 tumesoma mstari wa 7, Biblia inasema kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka. Kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza. Kwa hiyo kadri unavyowakumbuka wenye haki, unafungua milango ya baraka. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo mali inapokuja, unapofanikiwa, hakikisha unawakumbuka wenye haki. Unawakumbukaje? Kuwasaidia kama wana mahitaji. Unawakumbukaje kupeleka sadaka kama wana mahitaji ambayo wanahitaji au wanajisikia kupeleka sadaka kwao. Hakikisha mafanikio yako unashirikisha wengine ambao wako katika mwili wa Kristo. Na ndivyo walivyofanya kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi wa kwanza. Biblia inasema walikuwa na vitu vyote shirika, wala hakukuwa na mtu mwenye mahitaji, kwa sababu kila mwenye mali aliuza akavileta kwa mitume, na mitume akawagawia watu sawasawa. Kwa hiyo kanisa halikuwa na uhitaji. Kwa nini? Ndivyo ambavyo Mungu amedesign, amekusudia mwili wa Kristo uwe. Kwa kadri unavyofanikiwa, hakikisha unawakumbuka wenye haki. Anania na Safira walikufa kwa kumdanganya Roho Mtakatifu. Tunaiona ni dhambi ambayo imetajwa, lakini kimsingi ubinafsi ndicho kilichowaponza. Baada ya kuwa wameuza shamba lao, wakazuia kwa siri sehemu ya ile mali, wakitaka waichukue wao, na hawakutaka iwe shirika, hawakutaka kuwasaidia wengine wenye haki, na kwao ikahesabiwa kuwa dhambi na kumdanganya Roho Mtakatifu, na wakafa yeye na mkewe. Kwa hiyo ni hatari sana kuliko unavyofikiria kuacha kuwakumbuka wenye haki. Jambo la tatu au kiashiria cha tatu, huzuni. Huzuni. Mithali sura ya 10 mstari wa 22, baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Kwa hiyo ukishaona unapata mali na mali inakuletea huzuni badala ya furaha, ujue kuna shida imeingia. Ukishaona unapata mafanikio, kila mkipata mafanikio ndio mnagombana, kila mkipata mafanikio kama una familia ndio familia yako inavurugika, ujue kuna shida na ushambulizi wa adui ambao umeingia. Kwa hiyo ukishaona kuna hiyo shida, angalia mahusiano yako na Mungu, angalia mahusiano yako na Mungu. Au pengine hamgombani, lakini unapata mali lakini hauna amani, au furahii kwenye hiyo mali, haujisikii vizuri. Mungu ataweka hicho kiashiria ndani yako, na baraka ya Mungu siku zote inapotajirisha, huzuni haipo ndani yake, haichanganyani na huzuni. Kiashiria cha nne ni hali ya mahali au mji unapoishi. Hali ya mahali au ya mji unapoishi. Mithali sura ya 11 ule mstari wa 11. Kuna uhusiano wa mafanikio yako ya kiuchumi, hali yako ya kufanikiwa na sehemu unaloishi. Maeneo unayoishi yanatakiwa ya reflect, yawe sura ya kule kufanikiwa kwako. Kibiblia huwezi kufanikiwa eneo unaloishi likadumaa, haiwezekani. Kadri unavyofanikiwa, hiyo mafanikio yanatakiwa yaonekane kwenye eneo unaloishi. Isipoonekana, maana yake kuna shida ya kiroho na mafanikio yako yanakuwa sio ya muda mrefu. Na ndio maana ni muhimu sana unapofanikiwa kukumbuka nyumbani unakotoka, kwa wazazi walipo na sehemu yako ya asili, sharti uikumbuke, kwa sababu kibiblia Ardhi ya nyumbani kwako imefungamanishwa na mafanikio yako. Kila anayesahau nyumbani kwao, uwe na uhakika hautaendelea sana kwenye mafanikio ulionayo. Mwisho wake itakuwa ni majuto. Kwa hakikisha unakumbuka nyumbani. 11 Mithali mstari wa 11, Biblia inasema mji hutukuzwa kwa mbaraka wa wenye haki. Kwa hiyo mwenye haki akibarikiwa, mji unajulikana, mji unatukuzwa. Kwenu inatakiwa pajulikane, unapoishi pajulikane, kwa sababu una mafanikio. Patengeneze pawe pazuri, paonyeshe uhai na pareflect mafanikio ulionayo. Otherwise umepata hayo mafanikio kwa nguvu za giza, hiyo ni jambo jingine. Lakini kama ni kwa nuru, ni mafanikio ya haki. Biblia inasema kila mwenye haki anapopata mbaraka, mji, eneo analoishi linatukuzwa. Nyumbani kwako paonekane ya kwamba ni pazuri. Sio umepata mafanikio unaishi kwenye kibanda kama mganga wa kienyeji. Tutakuwa na wasiwasi na mafanikio yako. Na hii si tu kiroho, hata kawaida tunakuwa na wasiwasi ya kwamba umefanikiwa unatembea na kanda mbili barabarani. Bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. So hakikisha mafanikio yako yanakuwa reflected kwenye eneo unaloishi au mji uliopo au ulikozaliwa nyumbani. Ni kiashiria cha kiroho. Kiashiria cha tano, kukemea uovu. Kisha unaona unafanikiwa au una ujasiri wa kukemea uovu, ujue kuna shida imeingia sehemu. Kila aliyefanikiwa kwenye upande huu wa nuru, moja ya kitu ambacho kinaingia ndani yake ni uwezo wa kusema hili sifanyi, hili ni baya, hii ni mali ya wizi, sishiriki. Unakuwa na ujasiri wa kukataa mambo ambayo sio ya nuru. Mithali 24:25, Mithali 24:25, Biblia inasema bali kwao wakemeao furaha itakuwako na baraka ya kufanikiwa itawajilia. Unaona? Kila anayekemea, Biblia inasema furaha itakuwa kwake. Furaha ni mafanikio yatakuwa kwake na baraka ya kufanikiwa itawajilia. Kwa hiyo hiki ni kipimo pia kwamba ukiona maovu hakikisha unayakemea. Mstari wa 24 pale juu anasema, au mstari wa 23 ukianza anasema, haya nayo pia ni maneno ya wenye akili, kupendelea watu katika hukumu si kwema. Amwambiaye mtu mwovu, wewe una haki, kabila za watu watamlaani, taifa watamchukia. Unamwambia mtu mwovu ya kwamba ana haki, unapindisha hukumu. Biblia inasema kabila za watu watakulaani, kulaaniwa ni kutokufanikiwa, taifa litakuchukia. Mstari wa 25 anasema bali kwao wakemeao furaha itakuwako. Kwa hiyo kukemea uovu, ujasiri wa kukemea uovu ni kiashiria ya kwamba umefanikiwa na bado umekaa kwenye mstari mzuri wa mahusiano na Mungu. Lakini kama unafanikiwa, ujasiri wa kukemea uovu unaondoka, au unaona mtu anafanikiwa, alikuwa ni mhubiri mzuri kanisani, ni mtumishi wa Mungu, kadri anafanikiwa ghafla ujasiri wa kuombea unaondoka, ujasiri wa kukemea uovu unaondoka, ujue kuna shida imeingia, kuna njia ambayo sio sahihi imeingia, na hiyo itamwangamiza kwa sababu ni mtego kwake. Kiashiria cha sita, subira na uaminifu. Subira na uaminifu. Mithali 28 mstari wa 20. Mithali 28 mstari wa 20, Biblia inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Subira na uaminifu, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Unaona? Kila anayefanya haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Haimaanishi usitafute kutajirika haraka, lakini uangalie miendo yako, usipende utajiri wa haraka. Nafikiri Mithali sura ya 13 mstari wa 11 kama sikosei, anatuambia jambo hilo. 13 Mithali mstari wa 11 anasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Mali inayopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Mstari wa 12 anasema kilichotarajia kikikawiwa kuja moyo huugua, bali ahadi ya mtu ikipatikana ni mtu wa uzima. Kwa hiyo kuwa na subira ndio utaratibu wa ufalme wa Mungu, kuwa mwaminifu na kukubali ya kwamba mafanikio yanakuja kidogo kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Unakuwa toka utukufu hadi utukufu, toka nguvu hadi nguvu, ni step, hakuna kuruka hatua. Kwa hiyo usipende mafanikio ya haraka, sharti uwe na subira, uwe mwaminifu katika kazi unayofanya, katika biashara unayofanya, ukijua wakati wa Bwana ukifika utanyanyuliwa. Jambo la msingi sana. Angalia jambo au kiashiria cha saba. Kiashiria cha saba, afya na furaha. Afya na furaha ni kiashiria cha saba cha kwamba kupima mafanikio yako na Mungu. Mhubiri ile sura ya 5, nikusomea somea habari za Mhubiri sura ya 5 mstari ule wa 19 hadi wa 20. Biblia inasema tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali Na ukwasi. Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo. Umeona? Akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake. Kwa hiyo Mungu akikupa furaha anakuwezesha kula katika hiyo, anakupa kufurahia hiyo mali, anasema hiyo ndiyo karama ya Mungu. Kwa kuwa mtu hatazikumbuka mno siku za maisha yake, kwa sababu Mungu hamtakabali katika furaha ya moyo wake. Mstari sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani, walakini Mungu hamwezeshi kula, hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Anasema hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Kwa hiyo unaona sura ya 6 inaeleza kinyume cha ile mistari ya sura ya 5. Karama ya Mungu, zawadi ya Mungu ni kukupa mali na ufurahie hiyo mali, uwe na afya yako na ufurahie kwenye hiyo mali. Sura ya 8 hii kitabu cha Mhubiri mstari wa 15 anasema hivi: kisha nikaisifu furaha, kwa sababu mwanadamu hana neno lolote lililojema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka, na ya kuwa hilo likae naye katika mali yake siku zote za maisha yake alizopewa Mungu chini ya jua. Kwa hiyo furaha na afya ni kiashiria cha kwamba mahusiano yako na Mungu bado ni mazuri pale ambapo Mungu amekupa mafanikio. Ukishaona umefanikiwa na furaha na afya vimeondoka, ujue kuna shida imeingia. Kwa naambia watu namna hii kibiblia, ukisoma na kulingana na hii mistari, kufanikiwa kiroho, kiuchumi ni pale ambapo una mali na una afya. Kwa hiyo una mali na Mungu anakuwezesha kula na kufurahia kwenye hiyo mali, hiyo umefanikiwa. Ukishaona una mali lakini afya ina shida, ujue umepigwa. Hiyo ni shida ya kiroho unahitaji kushughulikia. Na wengi wako kwenye hilo kundi. Anapata mali ndipo ugonjwa unakuja. Anapata mali ndipo shida inaibuka kwenye mwili wake, na kuanza kuzuiwa, usitumie hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Wakati alikuwa hana hiyo shida. Unajua ni ishara mojawapo ya kwamba inawezekana kuna mlango wa laana umefungua kwenye maisha yako. Mungu anakupa vyote, anakupa mali, anakupa na afya yako. Ndivyo alivyokuwa kina Daudi katika uzee wake miaka mingi sana, anasema jicho lake alikupungua nguvu. Ana mali na afya yake. Miaka 99 ana uwezo wa kutungisha mimba na kupata mtoto. Afya yake ya kimwili iko sawasawa, mali yake iko sawasawa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na kuna mtu hana mali na hana fedha, hana afya na hana mali. Hii nayo ni laana au ni shida kubwa katika ulimwengu wa roho. So sharti uwe na mali na afya, na sio mali afya huna, huna mali na afya vile vile hauna, au una afya hauna mali, nayo ni shida. Kwa hiyo hakikisha baraka ya Mungu iliyokamilika, una afya yako, una mali, na Mungu anakuwezesha kula katika hiyo. Na kiashiria cha mwisho cha 8 ambacho nataka kukupa kwa leo, cha kuangalia au kupima hali yako ya kiroho au mahusiano yako na Mungu na mali inapoongezeka kwenye maisha yako, ni hali yako ya kiroho, ikiwemo hali ya ndoa yako. Kama umeoa au umeolewa, hali ya ndoa yako inaongea mahusiano yako na Mungu na kulinganisha na mali ambazo Mungu amekupa. Mungu anapokupa mali, kama uko kwenye ndoa, anataka hiyo mali uifurahie na mwenza wako, na mke wako au na mume wako. Ukishaona mnapata mali uko kwenye ndoa na kuna shida, upako ambao mlikuwa nao unapungua, mahusiano yenu na Mungu ambayo mlikuwa nayo yanaanza kuvurugika kwa sababu ndani hamuelewani. Mlikuwa mnaomba pamoja, hamwezi kuomba, inawezekana hamjagombana bado, lakini mwanzo mlikuwa mna muda wa kusali pamoja kama wanandoa, sasa ule muda haupo. Mwanzo mlikuwa mna muda wa kukaa na vipindi vya jioni na familia na watoto, sasa ule muda haupo tena, unaondoka, unakuwa replaced na majukumu mlionao. Ujue taratibu ibilisi anaanza kuwa drive kwenda kwenye kuabudu mali, na ni muhimu sana ukajua vyovyote utakavyofanikiwa, hakikisha muda wako na hali yako ya ndoa na familia yako vinabaki pale kwa gharama yoyote, kwa sababu ndoa na familia ni kiini cha mafanikio kulingana na Biblia. Mhubiri sura ya 9, Mhubiri sura ya 9 mstari wa 7 unasema hivi hadi ule wa 10. Mstari wa 7 hadi wa 10, wewe enenda zako ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Mstari wa 8, mavazi yako, angalia, mavazi yako na yawe meupe siku zote. Mavazi meupe maana yake vazi kiroho ni wokovu. Vazi lako liwe jeupe siku zote, maana yake Hali yako ya kiroho iwe ya utakatifu siku zote. Sasa angalia jambo jingine, anasema wala kichwa chako kisikose marhamu, upako. Upako. Kichwa chako kisikose marhamu, upako wa Mungu usikosekane kwenye kichwa chako. Kwa hiyo utakatifu wako uweko mali inapokuja, na upako wako uweko, usikosekane, uweko. Alafu mstari wa 9 anasema uishi kwa furaha, angalia, pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu ya maisha yako, na katika taabu zako ulizozitabikia chini ya jua. Mstari wa 10, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala ushauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako. Kwa hiyo mstari wa 9 unaweka kiyo, furaha ulionayo furahia pamoja na mke umpendaye. Na nafikiri nasema hivyo kwa sababu mali ikija kwenye familia, shida kubwa inatokea kwa wababa. Kwa hiyo wababa hapa tunasisitizwa, mali ikija, endelea kupenda mke wako. Ndio Biblia inavyosisitiza. Sisi wababa tuna shida sana mali inapokuja kuliko wamama, nafikiria. Na siku zote za maisha ya ubatili, hakikisha umekaa na huyo mke wa ujana wako ambaye kwake umefanikishwa na Mungu. Hivi ni viashiria 8 vya kupima afya yako ya kiroho, mahusiano yako na Mungu pale mali ambapo inaongezeka. Kiashiria cha kwanza ni jeuri, cha pili ni kuwakumbuka wenye haki, cha tatu angalia huzuni na mahusiano yako na mali, cha nne hali ya mahali au ya mji unapoishi, cha tano ujasiri wako wa kukemea uovu, cha sita uwezo wako wa kuwa na subira na uaminifu, hicho ni cha saba, furaha na afya, afya yako na furaha yako katika kufanikiwa kwako. Na kiashiria cha mwisho cha 8 ni hali yako ya kiroho, ikiwemo hali yako ya ndoa. Mungu akubariki sana. Endelea kutazama vipindi vyetu na kufuatilia. Wiki ijayo muda na saa kama hii tutakuwa na kipindi kingine, na kadri Mungu Roho Mtakatifu atakavyotujalia kukushirikisha kile ambacho atakuwa ameweka ndani ya moyo wetu. Nakutakia baraka ya Bwana, ukawe na wiki njema, uwe na wiki yenye mafanikio, uwe na wiki yenye ushindi. Malango ya kuzimu yasikushinde, mitego ya ibilisi isiwe sehemu yako. Mungu akakushindie, damu ya Yesu ikufunike katika kila ulifanyalo, hata tuonane katika uzima wa milele na ushindi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.